Na WAZIRI WA USALAMA WA NDANI PROFESA KITHURE KINDIKI ameagiza kutwaliwa kwa silaha zinazomilikiwa na raia kinyume na sheria kwa lengo la kukabiliana na tishio la usalama kwa Kenya na hata mataifa mengine kwenye kanda ya Afrika Mashariki. KINDIKI alisema haya wakati wa kongamano kuhusu silaha ndogo nchini. Nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taarifa hiyo.
KINDIKI amesema kuwa ana uhakika kuwa iwapo tutaweka nchi zetu salama na dhabiti kwa uwekezaji wa nchi za kigeni na ubunifu na uzalishaji, hakutakuwa na upotezaji wa wakati kama Afrika kuwaua wenzetu na kuharibu miundo msingi, na kuwa ana uhakika kuwa hatima ya ulimwengu imo katika bara Afrika.
Persuaded that if we make our countries peaceful and stable for local and foreign investment and for innovation and for productivity, so that we don't waste time as Africans killing each other and destroying ourselves and our infrastructure. I am persuaded the future of the world is in this continent. And therefore, I am looking forward to a commitment from each and every member state in this generation to turn around the fortunes of our region.
KINDIKI vilevile amesema kuwa kama bara Afrika tuna kibarua cha kutafuta njia ya kudumu ya kukabiliana na usafirishaji wa silaha ndogo ndogo.
We in this part of the world have a challenge to find ways of comprehensively and permanently eradicating illicit trafficking in small arms and light weapons, because I am persuaded that minus the instability that small arms and light weapons are causing in our region.
Ili kuweza kukabiliana na usafirishaji wa silaha ndogo ndogo barani Afrika na kuafikia malengo yetu kama bara, KINDIKI amesema kuwa ni lazima kuwe na ushirikiano wa shirika la RECSA.
In illicit small arms and light weapons, promote responsible arms transfer and support sustainable peace building for the region and for Africa. For us to be able to realize our vision.
Aidha, KINDIKI amesema kuwa suala la kukabiliana na silaha ndogo ndogo ni la kupewa kipaumbele kama ilivyokuwa wakati wa kuanzishwa kwa shirika la RECSA.
The negative and debilitating effects of small arms and light weapons in our region is as urgent and is as a priority as it was.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina